Askofu mkuu wa kanisa la Church of God James Ombunde amezuia mzozo wa umiliki wa kanisa kati ya waumini na kikundi kilichojitenga na tawi la kanisa hilo eneo la Nyamaroka, kaunti ya Migori, na kupendekeza njia zilizowekwa zitumike ili kubaini umiliki unaozozaniwa wa kanisa hilo.
Askofu mkuu wa kanisa la Church of God in East Africa Kenya, ambaye alikuwa ziarani katika eneo la Nyanza Kusini, amepuzilia mbali tukio ambalo washiriki wa kundi lililogawanyika waliokuwa wamejifungia ndani ya jengo la kanisa baada ya kuwasili kwa msafara wake.
Wale wenzenu kule chini hawana certificate of registration, wako tu, lakini Church of God East Africa Kenya ndio sponsor wa shule hii, na wewe ukae ukijua hivyo.
Akihutubia waumini ndani ya uwanja wa shule ya msingi ya Nyamaroka, Askofu Ombunde amefafanua kuwa kanisa hilo na shule zilisajiliwa chini ya kanisa la Church of God in East Africa Kenya.
Hata mwenyekiti wa shule hii amezungumza, amesema nataka jawabu kwa yale ambayo yanatendeka hapa. Nataka nikueleze Bwana Chair ya kwamba sponsor wa shule hii ni Church of God in East Africa Kenya, na ndio iko tumeandika hata wale majina wale ambao wanatakiwa na represent sponsor yako katika education office katika Migori County.
Aidha, ameviomba vikundi hivyo viwili kuwa watulivu na kuwahakikishia kuwa ofisi kuu itasuluhisha mgogoro wa umiliki wa kanisa hilo.
Kwa hivyo haya mengine mtuachie, jawabu liko njiani linakuja. Na hata huyu mzee ambaye amepeana hii shamba nitauliza Mugire atakuja naye kima, tukishawasiliana utamleta na huyo kijana wake tujadiliane mambo fulani.
Mzee Odira aliyetoa shamba hilo na mwenyekiti wa usimamizi wa shule hiyo ya msingi Jameson Miguna wamethibitisha kuwa kanisa hilo na shule hiyo hufadhiliwa na kanisa la Church of God in East Africa Kenya.
Na sasa tukielekea kule kaunti ya Nakuru.